E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeibua controversy huko mtandaoni bwana ni hili swala la Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kuna ujumbe ambao ameuweka na ujumbe huu bwana umeibua maswali mengi sana, kama unavyoelewa kwamba wabongo huwa hawana dogo na vitu kama hivi huwa walazima Watanzania waje watoe maoni yao, wajiulize, wahoji, wadiscuss kupitiliza au vibana. Kwa hiyo bwana, kitu ambacho kimehappen bwana kumhusu Diamond ni kwamba baada tu ya kuposti ni kwamba watu bwana wameanza kujiuliza kwamba what is going on kumhusu Diamond Platnumz, kwa sababu ameposti picha ambayo hii ni picha ambayo ilikuwa imepostiwa na ANKO T, na tunafahamu kabisa kwamba Diamond yuko na ukaribu na ANKO T kwa sababu ANKO T ni mfanyabiashara maarufu kabisa hapa town kwa kazi ya kuuza mawigi. Umeona bwana, huyu ni jamaa ambaye anauza mawigi, lakini kumekuwepo na vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikizungumzwa kumzunguka au kumhusu yeye. Umeona bwana, lakini pia ANKO T amekuwa na ukaribu na Diamond kwa muda kutokana na kwamba huaga mawigi mengi ambayo Zuchu anavaa, ANKO T ndiye huwa anamuuzia. Kwa hiyo kutokana na huwa ukaribu wa Zuchu kununua mawigi kwa ANKO T, obviously Diamond huaga sometime ndiye anaweka order, na hii imeleta direct contact kati ya Diamond na ANKO T. You understand? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kutokana na ukaribu huo ni kwamba ANKO T amekuwa akipata shout out mara nyingi sana kutoka kwa Diamond Platnumz, na this time around kama unavyoelewa kwamba Diamond ni mtu ambaye huaga na support pia business za watu mbalimbali ambao akiona kwamba wanajituma, basi Diamond anakuwa ni moja kati ya watu ambao huwa anatoa support kwa hao watu ambao anaona kabisa kwamba huyu anajituma to the maximum. Kwa hiyo basi moja kwa moja this time around Diamond amefanya hivyo pia kwa ANKO T. Anafanya hivyo kwa ANKO T na ANKO T bwana amerespond. ANKO T bwana ameamua kurespond kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia Diamond naye pia aliweka ujumbe huu baada ya kuposti tu hapa. Huu ujumbe ndio uliokuja kuibua mijadala mingi. Ni kwamba hii ni picha ya ANKO T akiwa amepiga yeye, Nai pamoja na Posh Queen. Umeona bwana ANKO T yeye amekaa katikati, Nai amekaa upande wa kushoto wa ANKO T, ambapo yeye naye amevaa kisketi cha jeans, sijui ni sketi au kaptula, lakini na kitop cheupe. Then Posh amevaa gauni fupi la rangi ya brown. So hatuko vizuri sana kwenye rangi watoto wa kiume, lakini hivyo tena hii mimi naona kama vile ni brown. Sasa kitu ambacho kimehappen ni kwamba Diamond ameiposti hii, na unaelewa kabisa kwamba ANKO T naye pia ni moja kati ya watu ambao sasa hivi wamekuwa na influence kubwa kutokana na baadhi ya maneno ambayo amekuwa akiyazungumza mitandaoni na amekuwa yakimpa umaarufu kwa sababu ya vitu ambavyo anavyovizungumza huaga vinawaacha hoi watu wengi sana. Kwa hiyo moja kwa moja bwana ANKO T ameposti hiyo, then Diamond akaireposti kupitia Insta story yake na akaweka caption hapa ambayo inasomeka Queens, alafu akaweka pale emoji ya kopa jeusi. Umeona bwana eh? Sasa hiyo caption ndiyo iliyokuja kuibua mjadala, kwa sababu nafahamu kwamba hapo huwezi ukasema kwamba hawa ni queens, kwa sababu hapa wadada wako wawili, ANKO T ni mvulana. Umeona bwana? Kwa hiyo watu wanaanza kuuliza kwamba imekuwaje sasa Diamond amemjumuisha ANKO T na hawa wadada wote amewaita queens. Hilo ndo swali ambalo limeibuka mtandaoni, ikiwa wengine wamefika mbali mpaka kusema kwamba huenda Diamond naye pia anasupport mambo ya upinde na nini na vitu vingine kama hivyo, kwamba hakukuwa na haja ya yeye kuandika hilo neno kwamba queens hawa wote amewaita queens, wakati hapo kati tunafahamu kabisa kwamba ANKO T ni mtu ambaye of course ni mtu wa fashion, lakini still bado yeye tunamfahamu kama mwanaume. Kwa hiyo hapa page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue, na nataka hapa nikusomee baadhi ya page zilivyoripoti. Kwa mfano hapa kuna page hapo ameandika kwamba bwana hapo ni Queens and King. Umeona bwana, akiwa anamaanisha kwamba hapo ni malkia na mfalme, huyo mmoja wa katikati hapo ni mwanaume. Mwingine hapa amesema bwana nyie, ila Mondi kwa hiyo na yeye pia ANKO T amemuita Queen. Umeona bwana watu wanajiuliza kwamba Diamond amemuitaje Queen ANKO T, alikuwa anamaanisha nini kufanya hivyo? Haya, page nyingine hii hapa wamekuja na yenyewe pia the same, wameandika kwamba bwana Diamond kamkosea sana ANKO T, yeye ni king na sio queen. Imekuwaje amuite ANKO T, amemjumuisha ANKO T na yeye pia ni queen kama hao wadada wengine? Au mimi ndio sijaelewa maana ya queens? Umeona bwana, kuna mtu ameandika hivyo. Haya, mwingine hapa, page nyingine hii hapa wamekuja na wenyewe pia wamepost the same thing, wamepost hiyo picha wakiwa wameambatanisha na picha ya Diamond pembeni, then wakaandika kwamba bwana, ila Diamond kaweka na kopa kabisa jeusi akiashiria ANKO T kwamba ni queen. Umeona bwana, kwa hiyo hapo ndipo mjadala ulipokuja kuibuka na kila mtu bwana amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiki kitu ambacho Diamond amekiposti. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza, maana comment ndipo mjadala ulipo haswa.
Maana kila mtu amekuja kuzungumza la kwake kuhusiana na hii situation. Au vipi bwana? Kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa Muki amesema kwamba bwana Mondi anasupport sana hayo mambo na ni kitambo tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana ndo nimetoka kutizama, kumbe ni kweli huyu jamaa kweli amefanya hivyo. Kuna mtu hapa alivyoona hii imetrend huko mitandaoni akaenda kucheki kweli kwenye Insta story ya Diamond na amekuta kweli Diamond ameandika hivyo. Haya, huyu hapa mwingine hapa anaitwa Sandra Daniel amekuja ameandika kwamba bwana Zuchu kuna muda apewe tunzo tu ya uvumilivu. Wale wale wanacheka naye ndio bebezi wa bwana wake. Ehe, ukielewa basi mie nampa pongezi Zuchu. Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo kwamba yeye anampa pongezi Zuchu. Haya, mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana mwenyewe pia nilikuwa najiuliza kwamba imekuwaje hii issue? Kwa mtu asema bwana bora ANKO T kajiongeza kulipa milioni 1.5 kwa mwezi ni hela nyingi sana. Kuna mtu amezungumza hivyo kwamba ukiwa na mpenzi au vipi bwana, ukiwa na mpenzi unatakiwa umgharamie. ANKO T mwenyewe alizungumza hivyo kwamba ukiwa na mpenzi at least kwa mwezi unampa milioni 1.5. Umeona bwana eh? Yani kama wewe ni mwanaume una bebe, basi hakikisha bebe wako unampa 1.5 M per month. Sasa lakini wakati yeye anazungumza hivyo, yeye mwenyewe amejitoa katika hiyo listi. Mambo hayo. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, so Diamond say queens, what's wrong about that? Kuna mtu amekuja kuuliza. Haya, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, endeleeni kumsikiliza sasa huyo ANKO T anayesema kwamba mwanaume anatakiwa ugharamie milioni 1.5 kwa mwezi kwa mwanamke wako, wakati yeye huko anaitwa queen. Mambo hayo. Mwingine huyu hapa anasema kwamba jamani, kwani hapo shida iko wapi? Amekosea wapi? Kuna mtu amekuja kuuliza. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment, ameandika kwamba kwa hiyo ANKO T na yeye pia umemuita queen. Haya, kwa mtu bwana, kipi hapo hamjaelewa? Mnataka kukuza mambo tu hapo. Amesema Queen Z na alama ya king hiyo hapo kiimoji. Umeona? Msichoelewa hapo ni nini? Umeona bwana. Kwa hiyo kuna mtu hapa amekuja kudadavua. Amesema kwamba hapo kuna queens, alafu ameweka na emoji ya crown ile ya mfalme, alafu na kopa jeusi. Umeona bwana. Kwa hiyo Diamond hajakosea, wanadai kwamba yuko sahihi kama vile amemaanisha queens and king. Bwana akiwa anamaanisha kwamba queens ni hao wadada, na hiyo emoji hapo inamaanisha king ambaye ndo huyo mwingine ANKO T hapo ambaye yupo hapo katikati. Umeona bwana. So hiyo pia ni speculation ya mdau mwingine amekuja kuiweka hapo. So ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuambie. Diamond hapa alikuwa anamaanisha nini? Je, yuko sahihi au hayuko sahihi kwa hiki ambacho amekifanya? Tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.